Je, wajua kwamba duniani kuna nchi ambayo ina jamii ya watu ambao wana vidole viwili tu vya miguuni? Kuna misemo ambayo wahenga walisema ya kwamba ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni, lakini pia usitukane mamba kabla ya kuvuka mto. Na msemo mwingine unasema kabla hujafa hujaumbika. Unapokuwa na mtu ambaye yuko tofauti na wewe, basi tunashauriwa tusiwatenge, tuwakumbatie na kuwaonyesha kwamba sisi sote ni wamoja. Nchini Zimbabwe kuna jamii ya watu ambao wao wana vidole viwili tu vya miguuni, na wao wanaona ni hali ya kawaida kwao na wanaifurahia hiyo hali. Na sheria kubwa ya kabila hilo ni kwamba haruhusiwi mtu yoyote kuoa au kuolewa nje ya kabila lao. Hiyo tunaiita wao kwa wao. Watu hawa wanajulikana kama Doma au Bantwana, na hili ni kundi la wawindaji wanaotokea kule Zambezi Valley, kaskazini magharibi mwa Zimbabwe. Tabia hii ya watu hawa kuwa na vidole viwili inatokana na hali ya kijenetic inayoitwa ectrodactyly, ambayo ni upungufu wa mtu kuwa na vidole viwili tu katika miguu yake. Kitu ambacho kimenishangaza na kimenistaajabisha ni imani ya hawa watu. Wao wanaamini kwamba kuwa na vidole vyao hivyo viwili ni kutokana na mababu zao, eti walishushwa kutoka juu ya mti mkubwa wa mbuyu na ndipo ikapelekea wao kuwa na vidole viwili. Huo ni mtazamo wao. Serikali ya nchi ya Zimbabwe imeamua kuwaacha huru watu hawa na kuwaambia kwamba waendelee na utamaduni wao, kwa sababu ni kitu ambacho wao wamekubaliana nao kutoka kwenye nafsi yao. Yawezekana wewe hukubaliani na namna ambavyo ulivyo. Yawezekana unajidharau na unajiona si kitu kabisa mahali pa watu. Iga mfano wa watu hawa ambao wamekubali hali hii ya wao kuwa na vidole viwili. Mtazamo wako juu ya hili ni upi? Na unawafahamu vipi watu hawa wa kabila la Doma wanaotokea huko nchini Zimbabwe kuhusiana na wao kuwa na vidole viwili? Jina langu ni Nifa Alice. Endelea kufuatilia kipindi hiki cha Dunia kwa Kina kutoka hapa Nje ya Box TV. Usisahau kucomment, kulike pamoja na kusubscribe.